Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye.
Mtazamaji, ni kukaribishe tena katika kipindi maridhawa cha Jarida la Ushirika, kipindi kinachoandaliwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC. Leo hii Jarida la Ushirika linakuletea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS, yajulikanayo kama International Credit Union Day, yaliyofanyika mkoani Morogoro kuanzia Oktoba 11, 2021 na kilele cha maadhimisho hayo kuwa Oktoba 14, 2021. Maadhimisho hayo huandaliwa kwa kushirikisha wadau mbalimbali wa vyama vya ushirika na mikopo, hususan chama kikuu cha ushirika wa akiba na mikopo Tanzania. Mgeni rasmi katika maadhimisho, makamu mkuu wa chuo cha ushirika Moshi, Profesa Alfred Sife, akimwakilisha waziri wa kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, alikuwa na haya ya kueleza, hasa akisisitiza wana SACCOS kutimiza wajibu wao kwa weledi na uadilifu mkubwa ili kuwa na vyama vya ushirika imara.
Ndugu wanaushirika, nimetembelea mabanda, tumejionea shughuli nyingi ambazo zinafanyika, pamoja na kwamba sio SACCOS nyingi ambazo zimefika hapa, lakini zilizofika zinatoa picha ya SACCOS zetu zilivyo Tanzania. Tumeona mambo mazuri sana na michango mikubwa ambayo inatolewa na SACCOS zetu. Kwa kweli zingine sijui kwa nini bado zinaitwa SACCOS, sifahamu sheria vizuri, lakini nifikiria zingeitwa benki. Sasa kama unazungumzia portfolio ya bilioni 100 na wengine, mi nawashukuru sana. Hii inatoa picha kwamba familia zetu na shughuli zetu nyingi zinategemea SACCOS pengine kuliko hata tunavyotambua. Kwa namna ya pekee mimi naomba niwapongeze Kinole SACCOS. Ni SACCOS pekee ya kijijini ambayo iko hapa. Lakini ukijaribu kuwaangalia wale wakulima, ile SACCOS ya kijamii imezishinda SACCOS nyingi za mjini. Kinole SACCOS, hongereni sana na muendelee kufanya kazi. Na pengine SACCOS nyingi za kijamii ziige hayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wote waandamizi, lakini na mihimili mingine yote, hasa kuendelea kutupa mazingira mazuri ya kufanya kazi sisi kama vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Na tunaendelea kuwaombea viongozi pamoja na wanaushirika wote ili waweze kuendelea kufanya kazi zao kwa utulivu, lakini pia kwa tija na kwa ajili ya mafanikio ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vilianza kuadhimisha sherehe hii ambayo leo tunaiadhimisha toka tarehe 17 mwaka wa 1927, kwa wakati huo ikiwa na lengo kuu la kuwakumbuka na kuwaenzi waasisi wa ushirika wa akiba na mikopo. Na maadhimisho haya ya siku hii yana dhamira kuu mbili zifuatazo. Kwanza, kama nilivyotangulia kusema, tunawaenzi waasisi ambao wameshiriki katika kuanzisha falsafa hii au dhana hii ya ushirika wa akiba na mikopo. Lakini la pili, tunathamini michango mikubwa ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo katika kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi hii. Umeona Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tumepita kwenye chama ambacho kina rasilimali fedha ambazo zinafika bilioni 87. Utaona kiasi gani cha fedha ambacho kipo kwa ajili ya maisha ya watu. Lakini pia tumeona tuna chama kina wanachama 47,000. Ni ushirika mkubwa sana. Lakini unaposema watu 47,000, weka tu kwamba kuna watu 6 wanaowategemea watu 47,000. Utaona namna ambavyo tunaleta furaha katika maisha ya Watanzania. Na tunayo furaha kabisa ya kuendelea kusherehekea jambo hili ambalo ni kuu, na tunafanya hivyo Chini ya mwamvuli wetu wa kimataifa tunaita World Council of Credit Unions, WOC, ambao una lengo kuu la kujenga hamasa ya pamoja ya kutengeneza mwelekeo wa pamoja wa ushirika wa akiba na mikopo ulimwenguni.
Aidha, katika jitihada za kuunga mkono shughuli zinazofanywa na ushirika wa akiba na mikopo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoshughulikia kilimo, mifugo na maji, ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Dr. Christine Shengoma, ilishiriki maadhimisho hayo, na mwenyekiti huyo alipata fursa ya kubainisha kauli mbiu pamoja na kuwakumbusha wana SACCOS wajibu wao katika kukopa na kurejesha mikopo kwa wakati ili kuleta ustawi mkubwa zaidi wa kushiriki, huku akisisitiza suala la elimu ya umma kuhusu ushirika.
SACCOS kama tulivyoona, tumesema ni siku yetu, siku ya ushirika ya akiba na mikopo duniani, ambayo kwa Tanzania mmechagua Morogoro. Narudia kusema nawapongeza na kuikaribisha kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji. Na kauli mbiu yetu mmesema ni kujiimarisha kifedha kwa ustawi wa siku zijazo. Yaani ni jambo zuri hiyo, ukifanya ukiwa kwenye SACCOS, ukiwa kwenye mikopo, maana yako unakuwa na mawazo ya kuwa unajiimarisha kifedha kwa ustawi wa siku zijazo. Hutalala, maana yake utafanya kazi. Lakini ndugu zangu, SACCOS imeweza kuwafikia wadau wengi.
Mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege hakusita kuwakumbusha wanachama wajibu wao katika kusimamia mali za kutimiza wajibu wao katika vyama vya ushirika.
Tunawataka vyama vya akiba na mikopo mfanye kazi kwa mujibu wa sheria, msimamie vyama vyenu. Na nichukue nafasi hii kuwaelekeza wanachama wa vyama vya ushirika, nyinyi ndio wasimamizi wa kwanza wa mali zenu. SACCOS ina watu 13,000, ina watu 8,000, 47,000. Wa kwanza wa kusimamia mali ile, wa kwanza wa kuhakikisha kwamba chama kinapata hati safi ni mwanachama wa chama cha ushirika husika. Sasa hawa wanachama hawaendi kwenye mikutano, hawa wanachama hawashiriki kwenye maamuzi, hawa wanachama wamekabidhi vyama vyao kwa watu wachache, labda watu 7 ambao wanajiita board members, wakiwa pamoja na watendaji. Wao wamekaa mbali kabisa, hawahusiki tena kwenye vyama vyao. Na wakati mwingine nimeona mara nyingi hata kwenye mikutano ile mikuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya vyama, ili mwanachama aende lazima apate posho. Yaani hela yake yeye, mali zake yeye ameweka pale. Tumesikia pale kuna chama ina bilioni 87, bilioni 100 na kitu. Mali zake yeye anapewa posho ili ahudhurie kwenda kuambiwa na kuelezwa kwamba nini kilichofanyika kwa kipindi cha mwaka mzima. Sasa wanachama wa vyama vya ushirika lazima tuangalie hili.
Aidha, tutazilinda na kuzitumia vyema rasilimali hizo na kuhakikisha zinakuwa na msaada kwetu kwa miaka ya mbeleni. Ndugu wana SACCOS, tunafahamu dhamira ya serikali ya awamu ya sita katika kusimamia na kuboresha sekta nzima ya ushirika nchini. Serikali kwa kutambua umuhimu wa sekta ya ushirika kwa ujumla wake, haswa ushirika wa kifedha, imekuwa inatambua sekta hii kama sehemu muhimu ya kuchangia maendeleo ya mtu mmoja mmoja na ya nchi yetu kwa jumla. Mipango ya serikali yetu imekuwa ikitumia ushirika kama nyenzo sahihi kwa ajili ya kusukuma mbele maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii, kitaifa. Niwahakikishie kuwa tutausimamia ushirika kwa kuzingatia sheria, kutumia nguvu zetu zote na tutahakikisha hautetereki kamwe. Ndugu wana SACCOS, naomba nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati sana kwa viongozi wetu wa serikali, Hasa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, kwa hatua na jitihada zao za wazi za kuleta msukumo kwenye maendeleo ya ushirika, ambapo wote ni mashahidi wa kinachotokea kwenye sekta ya ushirika. Mfano mzuri ni upande wa ushirika wa mazao ambavyo mnaona yanayotokea, hasa kahawa, kule korosho, kokoa, ufuta na pamba. Nichukue fursa hii pia kumpongeza mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege na timu yake nzima kwa kusimamia vyema shughuli za udhibiti na usimamizi wa vyama vya ushirika pamoja na uhamasishaji wa maendeleo ya ushirika.
La mwisho pia niseme kwamba mkoa wa Morogoro una fursa nyingi sana za uwekezaji. Tuna kilimo kizuri sana cha mpunga, pia tunalima miwa kwa wingi, tuna viwanda vya miwa, tunalima pia korosho, tunalima katani. Kuna fursa nyingi. Na Morogoro hapa tulipo ni katikati, unaweza ukaenda kusini, unaweza ukaenda katikati ya nchi, unaweza ukaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hata barabara ni nzuri, tuna SGR, tuna reli ya kati, tuna reli ya Zambia. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro hapa tulipo ni eneo ambalo kweli ni la fursa nyingi. Kwa hiyo nakaribisha sana Morogoro. Vile vyama ambavyo vina akiba nyingi, mje mwekeze Morogoro kwenye viwanda vya kuchakata mazao ambayo tunalima kwa wingi katika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo karibuni sana mwekeze Morogoro, na sisi tutawapa support ya aina zozote ambazo mnazihitaji.
Mrajisi wa mkoa wa Morogoro Kenneth Shemdoe anaanza kwa kuelezea hali ya ushirika mkoani Morogoro.
Morogoro tuna zao la biashara ambalo linaongoza zao la miwa. Kwa hiyo tuna vyama vya ushirika 17 vya miwa ambavyo vinaingiza pato kubwa sana serikalini kwa sababu wana uhakika wa soko kwa bonde la Kilombero. Kwa hiyo kwa bonde la Kilombero tuna vyama vya ushirika 17. Na huku ukienda upande wa Mtibwa tuna vyama viwili. Ukienda upande wa Magole tuna vyama vinne vya ushirika vya miwa. Kwa hiyo ukivijumlisha vyote tuna vyama 23 vya miwa. Kwa hiyo vyama hivi vinalima miwa, wanakopa pembejeo kwa wasambaza pembejeo na wanauza miwa yao kwenye viwanda kwa sababu soko lao lipo tayari. Lakini mbali na hapo tuna chama kikuu kinaitwa MOFAKU ambacho chama hiki kilikuwa kimesinzia, lakini kuna zao la kakao. Zao hili linalimwa maeneo ya Kweuma na Muhonda huko Turiani. Zao hili huko mwanzoni lilikuwa watu wananunua kwa shilingi 2000, lakini sasa hivi tumejitahidi mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 hivi vyama vya Muhonda Juu na Kweuma kupitia ghala kuu la chama cha ushirika cha MOFAKU, chama kikuu, wameweza kuuza kokoa yao. Mnada wa kwanza ulikuwa ni 4200 kutoka 2000 mpaka 3000 ambao walikuwa wanauza kwa soko ambalo sio rasmi. Mnada mwingine umefanyika, kokoa imeweza kuuzwa kwa shilingi kilo moja 5000 na 5020 kwa kilo moja. Kwa hiyo wakulima sasa hivi wameshaimarika katika mfumo wa stakabadhi ghalani wa zao la kakao, na wakulima wameendelea kuwa matajiri na kuiamini serikali yao.
Mrajisi msaidizi anabainisha malengo na shughuli zinazohusika katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo.
Mkoa wa Morogoro mwaka huu tumebahatika kuwa wenyeji wa maadhimisho ya siku ya vyama vya akiba na mikopo duniani ambayo huadhimishwa kila inapofika mwezi wa 10, haswa haswa kuanzia tarehe hizi za katikati ya mwezi. Lengo la maadhimisho haya ni kuweza kukutanisha hivi vyama vya akiba na mikopo waweze kubadilishana uzoefu na shughuli wanazofanya, kwa sababu unaweza ukakuta kuna chama kingine kinajikita kwenye kuhakikisha kwamba wanachama wake wanapata mikopo tu, lakini bidhaa nyingine hamna. Kwa hiyo wanapokutana hivi ndio wanajengeana uwezo, inakuwa ni sehemu ya elimu katika hivi vyama. Kwa hiyo maadhimisho haya kwa mwaka huu kwa Morogoro yamefanyika na Kumekuwa na shughuli nyingi ambazo zimewafanya washiriki waweze kuyafurahia.
Wadau mbalimbali walioshiriki katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo walikuwa na maoni mbalimbali ikiwemo malengo ya ushirika wao.
Kupitia maonyesho haya pia tunafurahi tumeweza kupata vikombe viwili ambapo tumekuwa chama bora katika kuhudumia wanachama, na tuzo hizo zimeweza kutolewa na Muungano wa Vyama vya Ushirika Tanzania SCCULT, lakini pia tumepata tuzo ya chama ambacho kimekuwa na banda zuri bora, na kwa hiyo sisi tunafurahi kuwa na tuzo hizo za utambuzi, lakini vile vile tutaimarisha umakini na ubunifu zaidi kwa ajili ya maonyesho yajayo. Tunatarajia Watanzania watanufaika na hizi huduma kupitia Bandarini SACCOS.
Kwa wanaushirika ambao wapo katika viwanja hivi na wale ambao hawakuweza kufika, wanafuatilia taarifa hizi, tunawashauri kwamba ushirika ni wa wanachama na wale watendaji kwa pamoja. Kwa hiyo wanachama wawe wazalendo kwa ushirika wao, waufuatilie matendo yote yanayoendelea, kazi zote zinazoendelea, kwa sababu tumeona kwamba wanaushirika, kwa mfano kwenye ushirika wa akiba na mikopo, mtu akishachukua mkopo akiweka akiba yake anaondoka na sahau chama. Kwa hiyo sisi tunawashauri wanaushirika wafuatilie mienendo yote ya chama ili kuzuia ubadhirifu na vitu vingine, na pia waendeleze kujiendeleza kupata elimu ya ushirika, washiriki mafunzo mbalimbali. Kuna mafunzo yanatolewa mengine ni bure kabisa, lakini hatuoni wakishiriki. Kwa hiyo washiriki kwenye mafunzo mbalimbali yanayotolewa na wadau wa ushirika, ikiwemo Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Lakini pia tunawashauri kuongeza uadilifu kwenye sekta ya ushirika. Sekta ya ushirika ni sekta pekee ambayo inaweza kumbeba kila mtu, hata ule mwenye mtaji mdogo kabisa wa shilingi 50,000 anaweza akajiunga na chama cha ushirika akaendeleza akafanya biashara na mambo mengine. Kwa hiyo tunawashauri sekta hii kwa sababu ya inclusion yake inaonekana, waendelee kujiunga zaidi. Pia wito wangu kwa vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu, vijana ambao wako wengine hata vyuo vikuu hawajapita, ushirika ni fursa pekee ambayo wanaweza wakajiunga pamoja wakaweza kupata mikopo au hata ile misaada ya serikali, wakafanya biashara, wakakuza, wakajiajiri. Kwa hiyo ushirika ni avenue nzuri sana kwa vijana kuweza kujiendeleza na kuwa pamoja na kupata mitaji.
Aidha, wajasiriamali ni wadau muhimu katika sekta ya ushirika wa akiba na mikopo. Mama Halima Safari, mjasiriamali aliyeshiriki maonesho ya maadhimisho ya siku ya ushirika wa akiba na mikopo duniani, anaelezea jinsi alivyopata fursa ya kujifunza mengi kwa kukutanishwa na SACCOS mbalimbali, huku akitoa wito kwa wanawake.
Ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo kama unavyoona kazi za mikono, mabatiki hayo, nauza mashati ya kina baba, nauza nguo za watoto, ndio. Mimi napatikana sana sana, mimi nauzia kwenye masemina. Duka langu ni la kutembea. Maadhimisho, sikutegemea maadhimisho yamekuwa mazuri na yamefana, Hata nyinyi naona, afu nimefurahi sana, nikagundua kumbe kuna kitu kizuri. Watu wamepata zawadi, watu wa ushirika wamepata zawadi. Nimefurahi sana sana sana. Nikaona nije niangalie, nijifundishe kitu. Na nimejifundisha kutokana na wenzangu, wana ushirika wenzangu, wana SACCOS hawa. Katika kutembea tembea yangu nimekutana na vitu vingi na nimefurahi sana. Sikutegemea kama ningepata vitu kama hivi. Na fursa kama hii, fursa nimeiona ni nzuri. Hata mimi nimekuwa na hamu sana nishiriki, niingie kwenye hizi SACCOS. Kina mama tutoke, tusaidizane na baba. Tutoke tusikae kina mama, tusitebeleke majumbani. Natakiwa tuje, tutoke, tujitume, tusomeshe watoto wetu kupitia ujasiriamali.
Chama cha akiba na mikopo cha Jeshi la Polisi URA SACCOS ni miongoni mwa wadau walioshiriki maadhimisho ya siku ya ushirika wa akiba na mikopo mkoani Morogoro. Wanaelezea namna ambavyo chama hicho kinavyotoa huduma kwa wanachama wake, na mbali ya huduma za kifedha, chama hicho kinatimiza msingi wa aba wa ushirika katika kujali na kuongeza ustawi wa jamii.
URA SACCOS ni ushirika wa akiba na mikopo ndani ya Jeshi la Polisi, ikiwa ina wigo wa wanachama wa watumishi ambao ni askari pamoja na watumishi raia sambamba na familia zao. Ushirika wetu ulianza mwaka 2006 na ulianza ukiwa na wanachama 4300, lakini hadi sasa ni ushirika ambao una wanachama 41,766. Ushirika huu ni wa kitaifa.
Unatoa huduma nchi nzima. Kwa hiyo pale unapomwona askari polisi popote alipo, maana yake anayo fursa ya kutumia huduma za URASACCOS, iwe ni wilayani, iwe ni mkoani, iwe hata huku makao makuu. Kama tunavyojua, ushirika ni wa akiba na mikopo. Wanachama wamehamasika, wameweka akiba, ambapo hadi kufikia hesabu zilizokaguliwa mara ya mwisho tulikuwa tumejiwekea akiba za thamani ya shilingi bilioni 62.8. Lakini pia chama kinatoa mikopo, ambapo tokea mwaka 2006 tulivyoanza, 2007 tukaanza kutoa huduma ya mikopo. Kipindi hicho tulikuwa tunatoa mikopo kwa mwaka mzima tuliweza kutoa bilioni 3.9, ambayo hiyo sasa hivi ni huduma pengine hata kwa mwezi mmoja haifikii. Kwa hiyo kwa sasa hivi chama jumla kimeshatoa mikopo kuanzia kuanza ilikuwa ni jumla tumetoa mikopo ya bilioni 282.6. Sasa hii ni tarehe ya mwisho ile ya ukaguzi ya Desemba 2020. Lakini hadi ukifikia sasa hivi 2021 kwa kipindi hiki ambacho tunaongea tayari tumekwisha kwenda above au zaidi ya bilioni 300. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuseme kwamba wanaushirika pamoja na kuwa wanaushirika wa wanachama, lakini wanaotumia huduma mbalimbali. Mojawapo ni hizo za huduma za mikopo nilizozitaja. Lakini mikopo hii inakwenda kwenye ujenzi, ujasiriamali, elimu, dharura mbalimbali, vyombo vya usafiri, lakini wanaipata kadri ya dira yetu na dhima yetu kwamba kwa masharti na gharama nafuu. Sisi kikubwa na mafanikio ya kwanza ni mtu apate au mwanachama apate huduma kwa masharti na gharama nafuu. Ndio maana riba yetu mpaka sasa ni single digit 8.7 ya mikopo. Lakini hata wanaoweka akiba hawaweki akiba kiasi kwamba ukiweka kiwango kile labda umeweka milioni 5 utaikuta milioni 5 hivyo hivyo. Hapana. Tunatoa interest au tunatoa faida dhidi ya akiba zilizowekwa kati ya 5% mpaka 7% kwa mwaka.
Washiriki wa maadhimisho walipata tuzo za uendeshaji mzuri wa vyama pamoja na ushiriki katika maadhimisho ya siku ya kimataifa wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo.
Ni pamoja na uthibitisho wa tuzo mbalimbali. Kama ambavyo mnaona kuna tuzo za miaka kadhaa, lakini tuzo ya hivi karibuni ni tuzo ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa katika siku ya ushirika duniani pale Tabora, kuwa chama bora chenye kuwa na ufanisi. Lakini pia leo hii katika maadhimisho haya hatujatoka mikono mitupu, tumetoka na tuzo, kombe. Kama unavyokiona kikombe ni kikombe kinachoonyesha ushindi. Lakini tunachosema sisi, wanasema askari wana nguvu, lakini nguvu yetu sio kwenye mitama na pingu, hapana. Nguvu yetu ni katika statistics ambazo tumeonyesha hizo za wanachama, lakini pia katika graphs mbalimbali zinazoonekana kama grafu zile pale. Tumetoa miaka minne tofauti ambapo unaangalia rasilimali, akiba za wanachama, hisa za wanachama, bakaa za mikopo, mapato ya chama, mitaji na hivyo.
Wadau mbalimbali na washiriki wa maadhimisho hayo walitoa wito kwa wanaushirika ikiwemo kujiendeleza katika kupata maarifa na elimu ya ushirika sambamba na kuzingatia msingi wa ushirika ili wananchi wengi zaidi wapate huduma bora za kifedha kupitia ushirika wa vyama vya akiba na mikopo.
Tumekuwa miongoni mwa washiriki wa maonyesho hayo ya siku ya kimataifa ya ushirika duniani. Benki ya Ushirika Kilimanjaro ndio benki pekee ya ushirika iliyosalia nchini, na benki hii inamilikiwa na vyama vyote vya ushirika vya akiba na mikopo, lakini pia vyama vya msingi vya kilimo. Kwa hivyo sisi ni wadau, sisi ni chama cha ushirika. Hii ni benki lakini imesajiliwa kwa misingi ya vyama vya ushirika. Kwa hivyo tumeshiriki kama miongoni au mmoja na wadau muhimu wa vyama vya ushirika duniani. Lakini jambo la pili, tuko kwenye maonyesho haya kuelezea vyama vya ushirika haja ya kuwa na benki ya taifa ya ushirika. Na kwa kweli umekuwa ndio ujumbe wetu mahususi. Sekta ya ushirika ni kubwa, ni pana, ushirika katika fedha na katika kilimo na sekta zingine za uchumi, na tunaona fursa kubwa. Kwa mfano katika mnyororo wa thamani wa kilimo peke yake, zaidi ya 60% ya mazao na mapato ya nchi yetu yanatokana na kilimo. Lakini pia asilimia kubwa ya Watanzania, 60% mpaka 70% wako kwenye kilimo.
Lakini sekta hii kwa sehemu kubwa inahudumiwa na mabenki ya kibiashara. Kwa hivyo tumekuja na ujumbe kuhamasisha vyama kwamba wakati umefika wamiliki benki yao.
Mrajisi msaidizi wa mkoa wa Morogoro Kenneth Shemdoe kuwataka vyama vya ushirika kuendelea kujiendesha kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za kushiriki ikiwemo taratibu za uchaguzi.
Ni vishauri hivi vyama vihakikishe kwamba vinafuata sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na kanuni zake za mwaka 2015, kuhakikisha kwamba wanapitisha makisio yao ambayo ni bajeti kwa wakati, wanafanya vikao vyao vya kisheria, wanafanya uchaguzi, wanafanya ukaguzi, wanafanya yale mambo yote ambayo yanakifanya chama kinakuwa salama. Na hivi vyama vinahitaji uaminifu. Mtu akiwa kiongozi lazima ahakikishe kwamba amekuwa mwaminifu. Asipokuwa mwaminifu anakipeleka chama kubaya, na ndio kinakuwa chanzo cha vurugu na migogoro. Lakini lingine pia nitoe wito kwa Watanzania kwamba ushirika ni sehemu salama ya kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo ni vyema watu wakajiunga kwenye ushirika na kujikita kwenye mambo ya kiuchumi. Na nitoe pia wito kwa hizi taasisi za kifedha. Kuna hivi vyama vya mazao, wajikite kuhakikisha kwamba wanafanya navyo biashara hasa ya kuwapatia mikopo kwa ajili ya pembejeo, na waweze kulima kilimo chenye tija na kuuza mazao yao kwa tija.